Imba kabisa, wamejaa na roho, si ndivyo?
Worship. They worship. They are filled with the Spirit. Is it so?
Wamejaa na roho.
They are filled with the Holy Spirit.
Roho anahitaji gharama.
The Spirit needs a price to pay a price.
Halo, roho anahitaji gharama.
Hello. The Spirit is in need of sacrifice.
Kwa hiyo gharama inayosababisha roho achimuke ndani mwako ni maombi.
Now the sacrifice which causes the Spirit to boil in you is prayer.
Maombi ndiyo yanatuzuilia kwa jaribu, ndiyo yanatuzuilia kwa jaribu.
Prayer hinders us from temptation. It hinders from temptation.
Jaribu inatukujia wakati wote ili ituondoe, ili itupe machungu.
When temptation comes every time, so as to take us away, so as to give us bitterness.
Ndio kwa maana ukiona tuko katika vikundi vyetu, jaribu inaingia katika vikundi.
That's why when you see in our groups, temptation enters in the groups.
Mtu amekasirika,
Somebody is angry,
amefura hivyo tu.
is angry. Just like that.
Kwa nini anasema hivyo?
Why is he saying like this?
Mambo kidogo yeye anaikuisha kubwa.
Just little issue. He expand the issue.
Kwa sababu gani?
Why?
Mwili si roho.
The body is carnally.
Mali pana roho, mali pana roho, mali pana roho, watu wako huru.
Where the Spirit of God is, where the Spirit of God is, where the Spirit of God, people are in liberty.
Mali pana roho, watu wako huru.
Where the Spirit of God is, people are in liberty.
Amen.
Amen.
Kwa maana Baba watafuta watu kama hao.
Mungu anatafuta watu wa roho, si watu wa maneno, si watu wa mwili.
For the Father is seeking such. Not people who are carnally.
Mungu anatafuta watu wa roho.
God is seeking people in spirit.
Oh, watumishi wa Mungu, Cornerstone Ministry Soweto, Mungu anatafuta watu wa roho.
Servants of God. Cornerstone Soweto. Amen. God is seeking people who are in spirit.
Ukitaka utafutwe na Mungu, utembee na Mungu, Mungu akufanya ukuwe supernatural.
We want God to look for you, to walk with the Lord. God to make you to be supernatural.
Inatakiwa ukuwe mtu wa roho, ukuwe mtu wa roho, ukuwe mtu wa kujitenga, ukuwe mtu wa kutafuta Mungu, kutafuta uso wake kila wakati.
You are supposed to be in spirit, to be in spirit, to be somebody who seek the Lord, to seek his face every day. Amen.
Hello.
Hello.
Mungu anatafuta watu kama hao.
God is seeking people like such.
Nikumaanisha si maombi mingi yanayosababisha Mungu atende, ni kuwa kiroho.
It means not prayer that causes God to work. It's to be in spirit.
Kwa hiyo mmefanana naye, na Mungu akiingia kutafuta network.
You resemble him, and when God enters to seek, will connect.
Ndio kwa maana maombi ya wengine inajibikwa, wengine hakuna.
That's why the prayer of others is answered, others are not answered.
Ndio kwa maana sadaka ya wengine inakubalika, wengine hakuna.
That's what others offering as accepted, others are not accepted.
Ndio kwa maana maabudu ya wengine inakubalika, wengine hapana.
That's why worship is accepted while others worship.
Daudi alikuwa kiroho.
David was in spirit. Amen.
Hello?
Hello.
Daudi alikuwa kiroho.
David was in spirit.
Lakini Mungu akamwambia, hautanijengea kwa sababu mikono yako ina damu.
But God told him, you'll never build a temple because your hands is having the stain of blood.
Mungu anakuja kumuita mtu kulingana moyo wangu.
God comes to call him a man according to my heart.
Aha. Sasa Daudi ana damu ya watu.
Now, David had the blood in his hand.
Mungu anamuita ni mtu kulingana moyo wangu.
God called David a man after my heart.
Kwa nini? Kwa sababu Daudi huduma yake ni maabudu.
Why? Because David, his ministry is just worship.
Ni maabudu.
Only worship.
Ni maabudu.
Worship. When he worships, spirit is dominated over Saul, vacates, releases him.
Anapoabudu, mapepo iliyoikalia Saul inahama, inamwachilia. Wakati anapoabudu, mapepo inamvaa, inahama, inatoka.
When he worships, if spirit that wears him goes away and runs away.
Amen.
Amen.
Kanisa leo hatuabudu.
The church of today, we don't worship.
Kanisa leo hatuabudu.
The church of today, we don't worship.
Kanisa leo hatuombi.
The church of today, we don't pray.
Kanisa leo hatutoi.
We don't give.
Maombi imekuwa kelele.
A prayer has become a noise.
Maabudu imekuwa sasa ni sauti tu.
Worship has become only voice.
Mtu anatafuta masauti ili watu wajue kwamba ana sauti mzuri.
Somebody is looking for good voices. So as people to know that he has got a good voice.
Lakini kuna mtu umefungua
But is somebody delivered?
kwa sababu kile Mungu amekupa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Because what God has given to you, you are the servant of God.
Inatakiwa ukuwe jibu kwa mtu mwingine.
You are supposed to be an answer to somebody else.
Inua mkono juu, sema kwa jina la
Raise up your hand.
Kwa
Yesu,
Say in the name of
jina la
kuanzia
Jesus, from
Yesu, kuanzia
leo
today,
leo
nimeumbwa kwa mfano
I've been created in the
nimeumbwa kwa mfano
wake.
image of
wake.
Kuanzia leo
God. From today,
Kuanzia leo
ninafanana naye.
I'm resembling Jesus.
ninafanana naye.
When he seeks me,
Anaponitafuta hanipate,
Anaponitafuta
he found me. When he seeks me,
anaponitafuta
anaponitafuta
he finds me.
hanipate. Ninapoomba anisikie, ninapoabudu anione, ninapotoa anikubali.
When I pray, to hear me. When I worship, to see me. When I give, to accept my giving.
Kuanzia leo ninampokea, anihamishe muhali ya ukawaida, muhali ya vifungo, kwa
From today, I receive to vacate me the condition of carnality, the way of change.
Kwa jina la
In the name of
Yesu.
Yesu.
Jesus. Amen.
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 Kuna mtu amejengeka.
Is somebody edified tonight?
Kuna mtu amejengeka.
Is somebody edified tonight?
Amen.
Maabudu si wanaoimba.
Worship. I know the one who sang the song.
Maabudu yanatoka kwako.
Worship comes from you.
Huyu anapoimba vyake, mimi nimejiconnect, siwezi kufuata vyake.
When this one sings, I've connected myself. I cannot follow his.
Kama ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
If
Yeye anatafuta sauti mzuri, lakini wewe umeshahama.
he's looking for a good voice, but you have already vacated.
Wewe uko kumagoti, wewe umelala chini, machozi inadondoka.
You are on your knees. You have slight light prostrate. You are shedding tears. Amen.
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 Unaona mwimbaji anaimba, vyombo visipolia poa, anaacha kwanza kuimba.
You see worshipers are singing. When the instruments are not.
Mshike vyombo vizuri. Amen.
Amen.
Acha wakati unaweza kuomba, unaweza kuimba, ukisikii kwamba vyombo shetani ameingia, unawaambia muache, mpika mikono, kwa sababu Mungu ametupa vyombo.
The moment you can pray, you can sing. To hear that the instrument, the devil has entered. You tell them, clap your hands. Because God has given us our hands.
Mungu ametupa vyombo. Ukitumia mikono yako mbingu inakupa.
When you apply your hands, heaven will accept.
Ukitumia mikono yako mbingu inasikia.
When you use your hands, heaven will accept and hear you. Amen.
Toka.
Get out of.
Amen.
Amen.
Acha. Nakumbuka tulipoanza huduma hii, kuna kijana moja aliokoka, alikuwa mkula miraa, alikuwa mvuta bange, alikuwa mlevi, akakubali Yesu katika madhabahu haya, akaanza kuabudu kisauti kubwa, sauti kubwa.
I remember when we started the ministry, there is one man who was saved. He was addicted. He was drunkard. He accepted Jesus in this altar. He started worshiping with a bigger voice.
Tulikuwa tunaabudu na makofi, tunaona tunapiga magoti, tunaomba.
We were worshiping here, clapping hands, kneeling down, praying.
Hatuna vyombo, hatuna mic, hatuna vitambaa, hakuna chochote tunacho.
We never had instrument. We never had a mic. We never had anything. Nothing we had.
Uwepo wa Mungu ndicho kilichosababisha kuacha moto wa Mungu kwa madhabahu haya.
The presence of God. It was the cost to leave the fire of God in this altar.
Si vyombo, si vyombo, si vyombo.
Not the instrument. Not the instrument. Not the instrument.
Tulitafuta roho ya Bwana.
We seek the Spirit of
Amen.
Mahali pana roho ya Bwana hapana mipaka.
God. Where the Spirit of God is, they are not
Ninatabiria mtu mmoja, yeyote anokuzuilia leo, mahali pana roho ya Bwana, Mungu anakushika, anakuhamisha.
anyone. The Spirit.
Amen.
Mungu anakushika, anakuhamisha.
Amen.
Mungu anakushika, anakuhamisha.
Amen. Amen.
Mungu anakushika, anakuhamisha.
Amen. Amen. Amen.
Mungu anakushika, anakuhamisha.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa sababu Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho.
God is looking for those who worship Him in spirit. Amen.
Wako dunia yote siku hizi neema ya Mungu ishuke.
The whole world nowadays, the grace of God just to come down.
Amen.
Amen.
Siku hizi neema ya Mungu ishuke.
Today, just the grace of God.
Wanaoabudu katika roho, waombezi wanaoomba katika roho, wako wapi?
Those who worship in spirit, intercessors who pray in spirit, where are they?
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Clap to the Lord.
Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa?
Who is blessed tonight?
Inatakiwa tuitwe watumishi wa Mungu. Mahali pana roho tunaitwa watumishi wa Mungu.
We are supposed to be called, where the Spirit of God is, we are called the servants of God.
Isaya 52:13-14.
Isaiah 52, 13, 14.
Fanya hivyo nimalize. Isaya
Isaiah
52:13,
52, verse 13 to verse number 14.
14.
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara.
Unasikia mtumishi wa Mungu kuwa na hekima.
You hear the word of God? The servant of God. You need to be wise. Amen.
Mtumishi wa Mungu anajitambua, mimi ni nani?
The servant of God recognizes himself, who he is.
Mimi ni Mungu, niko kwa mfano wa Mungu.
I'm God. I'm in the image of God.
Kwa hiyo ninapoitwa mtumishi, mimi ni jibu, mimi ni kielelezo.
Now when I'm called his servant, I'm an answer. I'm an example.
Hello.
Hello.
Amen.
Watumishi wa Mungu, Tunaposema mtumishi wa Mungu, si wote wanaofanya madhabahu.
Servant of God. When we call the servant of God, not all who are working the altar, no.
Hapana. Aliohamishwa, Mungu amekutoa kwa maisha ya dhambi, amekuita mtumishi wake, umeitwa mwana wa Mungu.
Who are vacated. God has taken you in the life of sinning, has called you his servant, you have called the Son of God.
Hata tabia yako inahubiri watu, hata
Even your character preaches to people.
Amen.
mavazi yako yanahubiri watu, hata
Even your clothing preach to people.
Amen.
kucheka kwako kunahubiri watu.
Even your laughter is preaching to people.
Amen. Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana.
Kwa hiyo tulipozungumzia mambo ya juu, niliwapa mfano wa aina watu watatu.
Because of that, when we spoke about the things of heaven, I gave you an example of three people.
Mmoja ako hapa, mwingine ako hapa, mwingine ako hapa.
The one who is here, the other one's there, the other one is somewhere.
Yule ambaye ako juu sana ni yule ako kiroho,
Anyone who is above is the one who is in spirit.
na yule ako kiroho ni Mungu ndani mwake ana control.
And the one who is in spirit, God is in him. He controls everything.
Ni kumaanisha kuona kwake ni tofauti, kwa sababu ako na hekima.
His seeing is different because he has wisdom. Amen.
Hello?
Hello.
Amen.
Hekima.
Wisdom.
Hekima na experience ni vitu tofauti.
Wisdom and experience are two different things.
Tunapoomba tuomba na hekima.
When we pray, we need to pray with wisdom.
Ndivyo Paulo anasema.
That's how Paul says.
Tunapoomba tuomba na hekima.
When you pray, we need to pray with understanding.
Anodumu kuwa na hekima.
Whoever attend, you need to have wisdom.
Mwanamke anokuwa na hekima anajenga, lakini mpumbavu anabomoa.
A woman who is wise edifies, but the one who is foolish demolishes.
Mtumishi anokuwa na hekima analinda sehemu yake.
A servant who is wise, he protects his possession.
Hata usifuate kuongea kwa watu, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Don't follow what people are saying. You are the servant of God.
Usifuate kuongea kwa watu, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Don't follow what they are saying. You are the servant of God.
Ukipata muda wa kuwajibu, unaharibu kile unacho.
When you get time to answer them, you are destroying what you have.
Tumia hekima, tumia hekima.
Use wisdom. Use wisdom.
Maneno yao wanafuata kile unacho, vita vyao wanafuata kile unacho, kuinuka kwao wanafuata kile unacho.
Their words, follow what they have. Their battle, they are following what you have. You are racing. Follow what you have.
Lakini vile Mungu hako pamoja na wewe, atakupeleka viwango vya juu, atakuinua, atakuinua.
But the way God together with you, take you to different level. We lift you high. We lift you high.
Hakuna yule atakuzuia.
No one will hinder you. Amen.
Amen.
Ninatabiri watu
I'm
Amen.
ambaye Mungu atawainua.
prophesying to people whom God will lift them.
Amen.
Ukimtumikia Bwana
When you serve the
Amen.
kwa njia yote
Lord in every way that
Amen.
inayompendeza, Mungu
Amen.
pleases the Lord, God will
atakuinua.
Amen.
Hatahesabu kosa yako, hatahesabu udhaifu wako, atakuinua.
lift you. He never calculate, look upon your weakness. He never look upon your weakness. He will lift you.
Amen.
Amen.
Ndio kwa maana Daudi mtu kulingana moyo wake.
That's why a man after God's heart,
Tukiangalia kabisa, Suleiman aengekuwa murithi kwa sababu ametoka kwa mke Bathsheba aliyokuwa mke wa mtu mwingine.
when you look upon Solomon, he could never be an inheritor because it came from a woman who was a woman, somebody's woman.
Lakini kwa sababu alikuwa moyo wa Mungu, hapana, hiyo mimi sina naye shida, lakini wewe utainuliwa.
But because he was the heart in the heart of God, I have no problem with this, but will be lifted.
Hiyo mimi sina shida, lakini wewe ni mshindi.
I don't have problem with it, but you are a winner.
Hiyo mimi sina shida, lakini utatawala.
I have no problem with it, but will dominate.
Hiyo mimi sina shida, wewe ni mshindi.
I don't have an issue. You are a winner. Amen.
Usiogope vita vyote vinavyokufuata, wewe ni mshindi.
Don't be afraid of every battle is falling. You are a winner.
Acha nikutabirie kwa jina la Yesu, mwinuko wote wa vita, kushoto na kulia, usiogope, wewe ni mshindi.
Let me prophesy to you in the name of Jesus. Where every battle rises, left and right, don't be afraid. You are a winner. Amen.
Utainuliwa,
You'll be lifted.
Amen.
God will lift
utainuliwa,
Amen.
you. God will lift
utainuliwa,
Amen.
you. God will lift you.
utainuliwa. Acha nitabiri madhabahu ya Cornerstone Soweto,
Let me prophesy in the altar of Cornerstone Soweto.
Amen.
munainuliwa, munainuliwa, mutainuliwa, munainuliwa, munainuliwa.
You are going to be lifted. You will be lifted. You will be lifted. You are going to be lifted. You are going to be lifted. Amen.
Kama vile wengi walivyokustaajabia, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu.
Aha. Aha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakati tulikuwa hatujahamishwa na Mungu, hatukukuwa tunacheka, Kwa tunafurahia kwa sababu vita vilivyokuwa vilikuwa vinavunja uso yetu, vilikuwa vinavunja mioyo yetu, vilikuwa vinavunja mipango yetu.
When we were vacated by the Lord, we were not laughing. We were not happy because when battle was there, it was breaking our face, breaking our hearts. It was breaking our plans because
Ni kwa sababu hatukukuwa tumekuhamishwa.
we were not vacated.
Lakini huyu mwanaume alipotuhamisha akatuingiza kwa ufalme wake, leo tunaitwa watumishi wake.
But this man, when he took us away and made us to enter in his kingdom, today we are called the servants of God.
Ninaongea na watumishi wa Mungu.
I'm speaking to the servants of God.
Amen.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu akuinue.
If you are the servant of God, may God lift you.
Kazi unayofanya Mungu ainue.
What you are doing, God to lift it.
Business yako Mungu ainue.
Your business, God to expand your business.
Nimekuja kutabiria mtu, ninaishi kutabiria watu.
I've come to prophesy to somebody. I'm feeling to prophesy to my God to lift you.
Mungu wangu akuinue. Kama wewe ni mtumishi wake unaomtafuta usiku na mchana, anakuinua, anakuinua, anakuinua.
If you are a servant of God who is seeking the Lord day and night, He is lifting you. He is lifting you. He is lifting you.
Huduma yako, kazi yako, familia yako, watoto wako, anainua, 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 anainua.
Your ministry, your job, your family, your children. He is lifting you. He is lifting you. He is lifting you. He is lifting you.
Sema nimepokea.
Say, I receive. Amen.
Kia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Amen.
Uliza jirani wako, uliza jirani wako tu, bado haujahamishwa?
Ask your neighbor. Ask your neighbor. Still, have you not vacated yet?
Umuulize tu.
Ask your neighbor.
Kwa hiyo
Amen.
Because of that, start looking.
anza kuangalia kama huku uso yako imeponda ponda,
If your face has been broken, you don't laugh,
haucheki, una stress,
you are stressed, your heart.
ni ugonjwa gani? Pressure, ulcers. Sasa acha nikwambie, Yesu alitumwa duniani kwa ajili ya kukanda wanao mioyo iliyovunjika.
Let me tell you, Jesus was sent on earth in order to amend those whose heart is broken.
Kwa hiyo unapomkubali amekuhamisha, unakuwa kiroho, unarudi, vidonda vya moyo vimepona, na atakuinua, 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 atakuinua.
Amen. Because of that, when you accept Jesus, he vacates you, you become a come back, your wounds of your heart are healed. Amen. And he lifts you, lift you, lift you, lift you, he lift you, he lift you, he will lift you, he will lift you, he will lift you, he will lift you.
Aliyokuja kukuroga jana, akikuja leo atakupata pale.
Whoever came to witch you yesterday, when he comes today, he never found you there.
Yesu amekuinua, Yesu amekuinua.
Jesus has left you. Jesus has left you.
Aliyokuwa na kutupia magonjwa, anapokuja leo atakuta mahali pale.
Whoever was throwing sickness to you, when he comes today, found that place.
Yesu amekuinua, Yesu amekuinua.
Jesus has lifted you. Jesus has lifted you.
Aliyokuwa analeta aibu, anapokuja leo anakupata mahali pale.
Who was bringing shame to you, when he comes tonight, he found you at that place.
Yesu anakuinua, Yesu anakuinua.
Jesus has lifted you. Jesus has lifted you.
Aliyokuletumia ndoto mbaya, aliyokufuata kwa ndoto usiku wa leo, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua, Yesu amekuinua.
Who is bad dream? Who followed you in your dream this night. Jesus is lifting you. Jesus lifted you. Jesus has lifted you. Jesus has lifted you. Jesus has lifted you. Amen.
Sikiliza, huyu ni mtu anaitwa Musa.
Listen. This man is called Moses.
Musa hakujua Mungu akamuonekania, Mungu akamhamisha.
Moses never knew. God was seen to him. God vacated him.
Mungu alipomhamisha akamfanya kuwa mtumishi.
When God took him away, he made him to become a servant.
Mungu hawezi kukuhamisha usipokuwa mtumishi.
God cannot take you to when you are not his servant.
Anaoitwa mtumishi ni kwa ajili ya kuharibu kusudi mipango ya Ibilisi, kusudi mipango ya wachawi, kusudi mipango ya wadui.
Whoever is called a servant, in order to destroy the purpose, the plan of the devil, the purpose and the plan of wizards, purpose and plan of our enemy.
Musa akaenda akapambana na Farao.
Moses went and wrestled with Pharaoh.
Kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa mtumishi wa Mungu.
He was the servant of God.
Kwa hiyo roho wa Mungu ulikuwa ndani ya Musa.
The Spirit of God was in Moses.
Sasa sikiliza, Musa alipokuja, Musa alipofika hadi akaua watoto.
Now listen. When Moses came, when Moses reached, he killed some children.
Baada ya paa, Farao akaachilia watoto, na watoto waliachiliwa kabisa, wakatoka Misri.
After that, Pharaoh released the children of Israel, and they were released. They were released. They got out in Egypt.
Njo wale wanaenda, njo wale wanaenda.
They are the one who are going. They are the one who are going.
Miriam ajaimba mwimbo, njo wale wanaenda, kwa sababu ajui kwamba tunaendaje.
Miriam never sang a song. They were going because he never knew that way, which way we are going.
William hajatabiri, kwa sababu Miriam alikuwa mwimbaji, alikuwa nabii, hajatabiri, hajaimba, kwa sababu bado safari, bado safari.
Miriam, I've never prophesied because Miriam was a worshiper, was a prophetess, never prophesied, never sang. Why? Till the journey, till the journey.
Acha Nikuambie, kuna watu kwa mwito wako Mungu atawainua, kwa mafuta yako Mungu atawainua, kwa mwito wako Mungu atawainua, kwa kizazi chako Mungu atawainua, Mungu atawabadilisha.
Let me tell you, there are people in your calling, God will lift them. In your anointing, God will lift them. In your calling, God will lift them. In your generation, God will lift them. God will change them.
Kwa sababu yako Mungu amekuhamisha, utabadilishwa.
Because of you, God has vacated you. You will be changed.
Wengi waliokuwa walevi, wengi walikuwa washarati, wengi walikuwa wagonjwa watapona.
Those who are drunkards, who are fornicators, who are liars, will be healed.
Sasa sikiliza, walipofika wanatembea, wanatembea.
Now listen. When they reached, they were walking. They were walking.
Walipofika mbele wakaona mto, mto kubwa.
When they reached before, they saw a sea, a bigger sea.
Hey, Musa, sasa ni nini hii?
Moses, what is it?
Wanaangalia nyuma ili wajue kwamba tunaweza kufanya nini.
They looked back so as to know, what can we do?
Wanaona majeshi.
They saw the host.
Farao alienda kutoa majeshi ingine wa Al-Shabaab kamikaze, ameenda kuwatoa hawa wa Al-Shabaab ili waangamize wana Israeli.
He removed all the hosts. Others were Al-Shabaab. He sent them all. This all to destroy the children of Israel.
Sikiliza sasa unabii ninaokutabiria.
Now listen. The prophecy I'm giving to you.
Wakati walipofika wakaona mto, wakaona mto.
The moment they reached, they saw the sea. They saw the sea.
Musa, watu wakaanza kulia.
Moses, people started crying.
Watu hawalie kwa Mungu, watu wanalilia Musa.
People never cried to the Lord. They cried to Moses.
Hello, unajua ni kwa nini?
Hello? Why?
Kwa sababu hawakukuwa kiroho,
Because they were not in spirit.
walikuwa wanakimbilia kwa mtu wa kiroho, kwa sababu mtu wa kiroho anajibu.
They were running to somebody who is in spirit. Because somebody is in spirit has an answer.
Kuwa jibu katika familia, kuwa jibu katika familia, hata Luda Turkana, kuwa jibu, kwa sababu uko na uwepo wa Mungu, kwa sababu uko na nguvu za Bwana.
Be an answer in your family. Be an answer to your family. Even Turkana, be an answer. Because you have the presence of God. Because you have the power of the Lord. Amen.
Hao watu wote wameona kabisa hii ni maji, wameona kabisa ama ni maskari, lakini wanamulilia Musa,
These old people, they saw truly. This one, this sea, truly, these are the hosts. But they were crying to Moses.
Musa, Musa, wengetuacha, wengetuacha.
Moses, Moses, you could have left us in Egypt.
Sikiliza, kuna strategy ambaye kila mtu anapoitwa na Mungu, Mungu anampa.
Listen. Kuna mbinu. Everybody is called by the Lord. God gives to them.
Akitumia hiyo strategy, malango yanafunguliwa.
When they apply it, the doors are opened.
Haya, mtu mmoja hajanielewa vizuri.
One person not understand.
Kuna strategy ambayo Mungu amepea kila mtu yeyote anapomwita wakati ya shida, akitumia hiyo strategy, malango yanafunguliwa.
There is a strategy which God gives us everybody when He calls them. The time of trouble. When He applies the strategy, the doors are opened.
Sijajua strategy yako. Kama ni maombi, siutumie maombi.
I don't know your strategy. If it's prayer, apply your strategy.
Sijajua strategy yako.
I don't know your strategy.
Kama ni maabudu, kuna watu wanaabudu kabisa.
If it's worship, there are people who worship.
Aombi lakini anaabudu, aombi lakini anaabudu.
They don't pray, but they worship. They don't pray, but they worship.
Akimaliza maabudu, malango yanafunguliwa.
When they finish worship, the doors are open.
Paulo na Sila walipokuwa wamefungwa, Mungu aliwapa strategy.
Paul and Silas, when they were in prison, God gave them a strategy.
Walipokuwa wanaabudu, malango yanafunguliwa, kwa sababu Paulo, Roho wa Bwana ulikuwa ndani mwake, ulikuwa ndani mwake.
When they were worshiping, the doors were open. Because Paul, the Spirit of God was in them, was in him.
Mungu akupe strategy, atumie hiyo strategy ili malango yaliyokuwa yamefungwa yafunguliwe.
God gave a strategy to apply it so as the door that was closed to be opened. Amen. Amen.
Strategy yako si strategy yangu.
Your strategy, not mine.
Hapo ninaongea na watu wa kiroho.
I'm speaking to people who are
Strategy yako si strategy yangu.
your strategy is not my strategy.
Gisi Mungu anavyonitumia si vile anavyokutumia.
The way God uses me is not the way He uses you.
Mimi ninaombea maji, wewe usitumie maji, enjapo si strategy Mungu amekupa.
I'm praying for water. Don't use water. If you not know strategy God has given to you.
Sasa sikiliza, Musa akaangalia, watu wakalia.
Now listen. Moses looked. People are crying.
Musa akarudi ya kwamba mimi sikukutafuta we Mungu,
Moses came. That I never looked for you, God.
mimi sikukutafuta we Mungu, wewe ndio ulinitafuta, wewe ndio ulinipa kile unanipa.
I never looked for you, God. You are the one who looked for me. You are the one who gave it what you gave to me.
Sasa angalia kile ulichonipa kimeniletea mvita.
Now look. What you gave to me has brought battle, brethren.
Mpendwa, vita tunavyo ni kwa sababu ya mafuta.
Battle we have is because of the anointing.
Vita unavyo ni kwa sababu ya mafuta.
The battle you are facing is because of the anointing.
Usiogope, acha watese mwili, acha watese pesa, acha watese watoto.
Fear not. Let them persecute you. Let them persecute your money. Let them persecute your children.
Usibadilike.
Don't change.
Vita ni ya mafuta, vita ni ya mafuta, vita ni ya mwito.
Because of the anointing. Battle is because of the anointing. Because of the calling.
Amen.
Utajiuliza kwamba mimi ninamtumikia Mungu, kwa nini ninapitia haya?
You ask yourself, I'm serving the Lord. Why am I facing this?
Mali pana roho wa Bwana, kuwa huru, kuwa huru.
Where the Spirit of God is, there is liberty. There is liberty.
Yote unaopitia yana mwanzo, yana mwisho, lakini munyachie Yesu, munyachie Yesu, munyachie Yesu, munyachie Yesu.
Whatever you are facing, at the beginning, has an ending. But leave Jesus, leave Jesus for me. Leave Jesus for me. Leave Jesus for me. Amen.
Musa akasimama.
Moses stood.
Musa akachukua fimbo.
He took the stick
Fimbo iliyokuwa ya Musa ikabadilika, ikakuwa fimbo ya Mungu.
of Moses. It changed to be the stick of God.
Musa akapasua maji.
He splitted the water.
Acha nikuambie, Mungu alipopasua maji ilikuwa ni njia ya wana Israeli.
Let me tell you, when God splitted the water, it is a way of the children of Israel. Amen.
Kwa hiyo ninatabiria mtu, njia ambayo Mungu anakufungulia, adui yote anokufuata angamizwe by fire, angamizwe by fire.
Now I'm prophesying to somebody. The way that God is opening for you, any enemy following you, to be destroyed by fire, to be destroyed.
Hiyo si njia yao, hiyo si njia yao, hiyo si malango yao.
It's not his way, not their way, it's not their door.
Wakipima kuingia, moto, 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 moto.
When they try to enter, fire, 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 fire. Amen.
Ni kumaanisha Mungu anapokufungulia business, mchawi yote anaokuja kugusa achomeke, achomeke.
When God opens your way for business, any wizard who enter to touch it will be burned, will be burned.
Unapoanza mjengo, wanakuja wasimamisha ili isiende, wachomeke.
When you try to start building, they come to stop it. For never to progress, they'll be burned.
Wakati wana Israeli waliingia kwa njia ya Mungu ambaye Mungu alipasua, ambaye Mungu alichora kwa walio wake, kwa waliomjua, kwa waliofanya naye agano.
The moment the children of Israel, they enter the way of God, which God has splitted for them, which God has drawn for them, to those who are his, to those who knew him, to those who made a covenant with him.
Walipokanyaga wao maji iliwatii, walipokanyaga mawe iliwaheshimiwa, walipokanyaga mchanga iliwasujudia, walipovuka wadi, walipokanyaga mchanga, maji, mawe ikawaangamiza.
When they stepped, the water obeyed them. When they stepped, stone honored them. When they stepped, the soil bowed before them. When they crossed, when the enemy stepped, the soil, water, and stone destroy them.
Acha nitabirie mtu mmoja kwa jina la Yesu, njia Mungu atakufungulia, mlango Mungu atakufungulia, adui yako yote anaoingia, anaokufuata, anaongea mabaya, mawe, maji, mchanga, imulambe, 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 imulambe kwa jina la Yesu.
Let me prophesy to one person in the name of Jesus. The way God will open for you, the door God will open for you. Your enemy who enters, who is following you, who is speaking ill about you, stone, water, and soil, to swallow them, to swallow them, to swallow them, to swallow them, to swallow them. In the mighty name of Jesus. Amen.
Ni kumaanisha kwamba ndoa ambayo Mungu atakupa, njia anayotumia Mungu si njia ya watu wote.
Amen. Amen. It means marriage, which God will give to you. The way that is using, not the way of everyone.
Hii ni njia ya Mungu.
This is the way of God.
Kwa ajili Mungu akupasulie njia, inatakiwa utumie strategy ambayo Mungu amekupa.
In order God to open a way for you, you are supposed to apply the strategy God has given to you.
Ijapo ni maombi, tumia maombi.
If it's prayer, apply it.
Mungu anakupa mume wa moyo wako.
God will give you a husband according to the desire of your heart.
Mungu amekupa mke wa moyo wako.
God will give you a wife according to the desire of your heart.
Ijapo ni kazi, Mungu anakupa kazi.
If it's a job, God will give you a job.
Si kazi ya kukuzuilia ya kwamba Jumapili usiende kanisa, ukiende nitakufukuza.
No job to hinder you. That on Sunday you don't go to church. When you go to church, I'll send you away.
Hapana, kwa sababu ya Yesu, baki na kazi yako, baki na pesa zako, acha mimi nimtumikie.
Because of Jesus, remain with your job. Remain with your money. Let me serve the Lord. Amen.
Hello.
Hello.
Pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Hii njia Mungu anakupasulia baada ya maombi haya, mchawi yote wa kweli, muganga yote wa kweli anaokuinda usiku na mchana, akijaribu
The way God is opening for you. After this prayer, any wizard of your family, any doctor of your family who is looking for you day and night, when they try,
stima ya maombi imukamate, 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 imukamate.
the fire to attack them, to attack them, to attack them, to attack them.
Achilie fire mara tatu.
Release fire 3 times.
Aya, aya, watu hawana connected.
Fire, fire.
Nipe fire mara tatu.
Give me fire. Fire, fire, fire.
Nipe fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Wewe nyamaza. Nipe fire mara tatu. Nilijua saa utanipa hiyo fire umesimama. Kwa sababu walipovuka mto hawakuvuka wamekaa.
When they crossed the sea, they never crossed when they were sitting.
Ndipo Miriam akakuja muimbaji.
That's when Miriam became a worshiper.
Ndipo Miriam akaanza kutabiri.
That's when Miriam started prophesying. He never prophesied in vain.
Hakutabiri bure, alitabiri, aliimba kwa sababu njia ilifunguliwa.
He prophesied, he sang, because the way was open.
Njia ikifunguliwa na wewe utakuwa mhubiri.
The way is open. You'll be a preacher.
Njia ikifunguliwa na wewe utakuwa mhubiri.
When the way is open, you'll be a preacher.
Utahubiri na ushuhuda wako.
You will preach with your testimony.
Utahubiri na ushuhuda wako.
You will preach with your testimony.
Utahubiri na ushuhuda wako.
You will preach with your testimony. You will preach with your testimony.
Utahubiri na ushuhuda wako.
You will prophesy with your testimony.
Utatabiri na ushuhuda wako. Shout fire.
Shout fire.
Nipe fire mara tatu.
Fire three times.
Nipe fire mara tatu, malango yafunguliwe. Wakati ninaomba fire, ukinipe fire vizuri, aliyochukua nguo yako anaweka remote ya kwamba wewe umekuwa kichezesha.
When I'm asking for fire, when you say fire in a proper manner, who took your clothes? And he remote that you
Leo ile remote haitakupata tena, inawarudia wao.
today, that remote will never get to you. Be back to them.
Nipe fire mara tatu.
Say fire three times.
Acha nikuambie, yeyote aliyokulani, yeyote alionena mabaya juu ya maisha yako, kuna njia alipitia, kuna mbinu alitumia, na hiyo maneno ilifanya kazi.
Anyone who cursed you, anyone who spoke ill over your life, there is a way past. There is a strategy applied, and the words are effective tonight.
Usiku wa leo, Kama Mungu wako ndani mwako, nipe fire mara tatu, hiyo maneno iwarudie wao.
If God is in you, Say fire three times. The words be back to them.
Nipe fire.
Say fire.
Acha nikuambie, waliokupangia, ninatabiria mtu, ndio hali ya maombi, aliyokupangia mwaka huu, mwezi huu, aliyokuongelea mabaya kila wakati ya kwamba wewe hautaendelea, nipe fire mara tatu, hiyo mipango yao iwarejee.
Let me tell you, those who planned against you, I'm prophesying to somebody. Whoever planned against you this year, this month, who speak evil about you every time, that you never progress. Say fire three times. Their plan will be back to them.
Holy Ghost.
Fire.
Aha. Ninataka tu uombe hivyo.
I want you to pray like that.
Ninakuomba nipe fire.
When I ask for fire, when I say fire, you mean it.
Ninaposema nipe fire, maanisha hiyo ni strategy ambayo Mungu amekupa utumie usiku wa leo.
It is a strategy which God has given to you to apply Tonight.
Kuna kitu kinafanyika kambi ya watesi wako.
There is something happening in the camp of your enemy.
Hatuwezi kuteseka bure.
We cannot suffer just in vain.
Hatuwezi kuhangaika bure.
We can be not be suffering vain.
Hatuwezi kupanda milima bure.
We cannot be going to the mountains.
Tunapanda kwa kusudi.
We enter with a purpose.
Mungu aachilie nguvu zake kwa vinywa vyetu.
God to release his power in our tongue.
Yeyote aliyeweka mipaka kwa maisha yako, kwa watoto wako, kwa business yako, kwa capital yako, achilie fire mara tatu.
Anyone set boundaries in our life, in your children, in your business, in your capital. To release fire three times. Fire, fire, fire.
Acha tunaenda kubomoa magonjwa.
We are going to demolish sickness.
Walioachilia magonjwa wakati pesa zinaonekana, magonjwa inaingia kwa nyumba, inaingia kwa watoto, inaingia kwa baba, inaingia kwa mama, inaingia kwa familia.
Who will release sickness? The moment we see money, sickness enters in our family, enters in our children, enters in the father, enters to our mother, enters to the family.
Nipe fire mara tatu.
Say fire three times. Fire.
Holy Ghost.
Fire.
Sema leo.
Tonight.
Sema leo.
Say today.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mipango yote walionipangia kwa maisha yangu, ninabomoa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every plan they plan against in my life, I demolish, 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 I demolish. In the name of In the name of In the name of In the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Agent yote ambaye waliokutumia kwa maisha yako, njia yote anayotumia, ijapo ni scorpion, agent yote, ijapo ni paka, agent yote, ijapo ni
Every agent who they sent to you in your life, any way they are using, every agent, even if it's a cat, any agent, even if
panya, agent yoyote, chochote unachoona ya kwamba wanatumia kwa ajili ya kucontrol maisha yako, kwa ajili ya kuharibu maisha yako, achilia moto, achilia moto, haribu, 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 haribu,
it's a rat, any agent, whatever you see that they are using in order to control your life, destroy your life, to release fire, fire, destroy, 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 destroy,
haribu, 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 Holy Ghost.
destroy, destroy. Fire.
Niko na picha moja nimetumiwa, nikikuonesha utalia.
When I look, I show you the picture.
Ndugu mmoja amelia.
One brother was crying.
Alikuwa na pesa yake ya dola,
He had his money, a lot of money in dollar form.
Amefichwa. Sisi tunafanya business ya dola.
We are doing business now.
Sasa Panya
A rat
ameingia mali walificha pesa.
has entered Where the money was hidden.
Nikikuonesha hiyo hawezi kukubali.
When I show you, you cannot accept.
Panya ametoboa pesa yote, Dola hakuna hata moja.
A rat has torn the money. No one.
Ni pesa mingi.
It's a lot of money.
Huyu mtu analia.
This man is crying.
Analilia president ya kwamba angalie kile panya imenifanya,
Is crying to the president that look upon what the rat has done to me.
ili wanaweza kumsaidia.
So as he can be helped.
Na hiyo kitu nimeshawahi kupitia.
And that thing I've already faced.
Panya inaingia mali palikuwa pesa, inaiba hiyo note ya dola mia mia mia, hiyo mzuri ndio anatoboa tu, anatoboa tu, anararua tu, na dola ikisha raruka haichukuliwe tena.
A rat enters where there was money. It's still the note of dollar 100, 100, Cannot be taken again.
Mimi kwa sababu gani?
Why?
Kuna agent ambayo wachao waliweka kwa ajili ya kuharibu mipango yote
There is an agent who is that they in order to destroy plans, every plan that you have.
Huyu mtu amebaki zero.
This man has remained in zero.
Acha nikuambie, kuna maagent wengine kazi yao ni kuingia katika uhusiano ambayo tunayo inaweza kuzaa matunda mazuri.
Let me tell you, their work Good fruit.
Hiyo panya inaingia, inakula kula na maneno
The rat enters, and words.
Amen.
Amen.
Kuna maagent mali ya kitumaini chako wanaingia kwa ajili ya kuharibu na maneno.
There are agents where somewhere where there is an hope, they enter in order to destroy with words.
Unataka kuachilia ule mtu kazi, unamjua vizuri, si ni mwizi?
Do you know the person? Is a thief.
Mimi ninajua ni maagenti.
And I know. These are the agents.
Mnataka muoe ule dada?
You want to marry the sister?
Hapana, alikuwa malaya, alitoa mimba 7.
No. She was a prostitute. She aborted 7 pregnancies.
Kabisa.
Truly.
Kabisa. Kuna mtu alitaka kukukopesha pesa, wanaenda maagenti wameongea. Mimi mtumishi, mimi baba yako, nimeyapitia.
I've been facing this.
Nimeyapitia hadi watu wakanyacha, hadi watu wakanikataa, hadi watu wakanichukia.
People hated me.
Kwa sababu maagenti walikuwa wamewekwa.
because Were placed there.
Maagenti wanaweza kuwa watu Aongee vizuri vyako, wanaongea tu mabaya, hawakutakia mazuri, wanakutakia mabaya.
can be people. Want your evil to be known.
Kazi yani kukuharibia mali ambapo umeweka kitumaini.
Their work is to destroy a place where You have put your hope.
Maagent, baada ya maombi Mungu anafanya kazi.
after this prayer, God is working.
Nilifanya maombi haya, mtoto wangu aliyokuwa daraja akakufa,
I've been praying this prayer. died.
Amen. Kwa hiyo mimi nakuambia ya maisha yangu ni maombi.
I'm telling you the secret of my life Is prayer.
Ni maombi.
Prayer.
Sijui kuabudu.
I don't know how to worship.
Sijui vitu vingine.
I don't know any other thing. But prayer Is my medicine.
maombi, ndio dawa yangu. Ijapo si maombi.
Not prayer.
Leo wewe na mimi hatungejua.
Ningekuwa
Ningekuwa nimekufa. Ningekuwa nimepotea.
I could be lost.
Lakini Mungu alinyamisha.
But God
Inua mkono wako juu. Anza kukataa maagenti wote wamekutumia kwa maisha yako. Mwaka huu, mwezi huu, wanaokufuata wapotee, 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 wapotee. Omba, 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 omba. Holy Ghost. Acha nikuambie, simu yangu Simu yangu
My phone.
ilinyamazwa. Simu yangu.
My phone. No one called me.
Sipigiwi na familia.
I was not called with the family.
Niko familia ambayo inajiweza.
I mean, from wealthy family.
Sikupigiwa simu.
They never called me.
Nilikuwa na marafiki wazuri ambaye nilikuwa najipika kifua ya kwamba niko na marafiki.
I had friends, good friends, I was proud of them, that I have friends.
Siku moja nimekunywa pombe, nimelewa.
One day, I was drunkard.
Niko kwa gari yangu.
I was in my car.
Nilikuwa nacheza bia. Tulipokuwa tunacheza bia, tukacheza na wazungu, nikawawina, wakanunua hiyo pombe kubwa, champagne, tukakunywa na wao.
When we were playing the game, we played the white man. They bought We drank with them.
Kuna Mzambia mmoja akakuja, tukaanza kuongea naye lugha la Zambia.
One Zambian came, we started speaking with the language, but this person was a thief.
Lakini huyu mtu ni mwizi, jambazi, Sijui.
I never knew.
Mimi nikaanza kuongea kwa lugha.
I started speaking the language.
Baada ya pale, warembo tulikuwa nao, yeye akatamani, wakaenda kwa gari yangu, nikachapwa.
After there, the lady we had, he decided, they went. In my car. I was beaten up.
Macho ikafura. Mwisho nikapeleka polisi.
My house was stolen. I was taken to the police station.
Nilikuwa na pesa kwa mfuko.
I had money in my pocket.
Pesa ikadondoka. Ule jambazi akasema ni yake.
The man took the money.
Kwa sababu tulipokuwa mwa maisha, nilitoa dola.
Because when we were in that life, I removed the dollar and she saw it.
Na akaona, ndio akanipangia.
And he planned against me.
Mwisho ya yote, wapendwa, nilikuwa na marafiki.
At the end of it all, brethren, I had friends.
Waliposikia nimeshikwa, hadi procureur akatuma watu ya kwamba mwende muangalie Muislamu.
When they heard that I was taken to the police custody, prosecutor was sent people that
Walikuwa wananiita Muislamu.
They were calling me a Muslim.
Sasa walipokuja, wakatuma na mkubwa wa immigration kwa ajili afuatilie ule mtu.
When they came, they sent in order to follow up the person.
Ule mtu alisema alikuwa na magari.
The person said he had car.
Acha nikwambie, wakikutumia agent, anaweza kutoa ushuhuda mbaya kuhusu maisha yako na jina lako yaharibike.
Let me tell you, when they send an agent to, he can give a false witness concerning your life and your name to be tarnished.
Na jina lako yaharibike.
Your name to be tarnished.
Mwisho ya yote, nikaikaa, nikasema kwamba twende muone mahali ninafanya kazi.
At the end of it all, I dwelt there. I say now, let us go and see where I'm working.
Tulipoenda na hao watu na maskari, karibu wampige.
When they went with these people, the police, he was almost beaten up.
Na tukamuuliza ule aliyotusaidia ni ule mtu wa immigration.
And we asked him, the one who helped us,
Na tukaenda na huyo mtu hadi huyo mtu akaanza kuomba msamaha kwa sababu iliwaka.
the officer of the immigration, until he started asking for forgiveness.
Wapendwa, uhusiano wingi tunayo ni wakati huko na vitu.
Brethren, relationship that we have, The moment you have things, the moment I had things, people never slept.
Wakati nilikuwa na vitu, watu hawakulala. Na wote walikuja, hawakuniomba kitu.
All who came, they never asked for anything.
Marafiki wamepaki magari.
Friends were parking their cars.
Siku pesa zangu ziliisha, nilianza kulala njaa.
The moment my money ended, I started sleeping hungry.
Hakuna hata gari inaweza kufika kwangu.
No one, even the car, can reach to my home.
Ni kumaanisha kwamba kuna watu wanakuja katika maisha yetu, anafuata kila unacho.
It means that there are people who come in our life, they are following what you have.
Ni daraja ya kuleta aibu kwa maisha yako.
It's a bridge to bring shame in your life.
Sijawahi kupigwa.
I've never been beaten.
Nilipigwa kwa vitu ambavyo sina.
I was beaten up to the things which I don't have.
Na nikachukua hatua ya kubadilika.
And I took a step to change.
Amen.
Amen.
Ya kubadilika.
To change.
Haujawahi pata accident.
You have never undergone accident.
Kuna watu wamepangia accident.
There are people who are planning an accident for them.
Amen.
Amen.
Accident yote si njia ya mapenzi ya Mungu.
Every accident, not a way The will of God are the incidents.
Ni vitukio. Mimi ninakwambia ni maisha nimepitia.
I the one speaking to you, the life have been facing.
Ijapo si Mungu, mimi singekuwa.
If it's not God, I could not be living.
Ndio kwa maana usiku wa leo ninataka tuombe pamoja na wewe.
That's why tonight I want to pray together with you.
Sijua kwa nini Mungu ananipa haya maombi.
I don't know why God's giving me this prayer.
Ambie Jehova, kalenda yote waliokupangia ili ukufwe kwa magonjwa, kwa accident, kataa, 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 kataa.
Tell Jehovah, every calendar they planned against for you to die in sickness, in accident, reject, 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 reject.
Holy Ghost.
Fire.
Acha nikwambie, usijitaabishe.
Let me tell you,
Wakati Mungu anakugusa, waliokusahau watatafuta address yako.
The moment God touches you, those who forgot you will look for your address again.
Amen.
Amen.
Jana rafiki yangu alinipa jina.
Yesterday, my friend gave me a name.
Ninajua mtoto ambaye alinipa jina anaweza kuwa na miaka 20, 20 na
I know the child he named him. He can be 20, 20 something.
ule walinisahau.
That one, they forgot me.
Sasa amekuja kunikumbuka je?
Now they have come to remember me.
Wakati anaenda kununua plot.
The moment they were going to buy a plot, now they bought a plot near my house.
Sasa amenunua plot iko karibu na nyumba yangu. Sasa anapotaka kuuliza mwenye nyumba akapata baba yangu.
When they want to ask the owner of the house, they found my father.
Sasa alipowekana baba yangu, njoo baba yangu sasa akamuelezea ya kwamba sisi wote tumetoka mahali pamoja na mtoto wangu naye alikuwa anafanya business fulani.
When they dwelt together with my father, my father now told him that you are coming from one place and my son was doing business.
Alisema ni nani?
He said, who is this?
Muyaya Kapanda Dudu.
Muyaya.
Wakanipigia simu na namba ya baba yangu jana.
They called me with my father's number yesterday.
Kama Monday siku tulikuwa na ibada ni Wednesday.
It was on Wednesday.
Nikaongea na yeye rafiki, lakini alinisahau.
I spoke with him, a friend, but he had forgotten me.
Amekuja kunijua kulingana kile Mungu ametenda.
He came to know me according to what God has done.
Ya. Acha nikuambie, kuna watu ambao watasahau jina lako, lakini siku Mungu anakutendea watauliza kwamba ninajua huyo mtu, tulisoma na huyo mtu, tuliishi na huyo mtu, tulipangia na huyo mtu.
Amen. Let me tell you, there are people who will forget your name, but the moment God will do unto you, they'll ask, we know the person. We were one schooling, we live together, we worship together.
Anza kuambia Jehova, nitendee jambo jipya, nitendee mambo mapya.
Let Jehovah do something new. Do something new unto me.
Omba kwa jina la Yesu. Mungu anapokuhamisha akutendee mambo mapya.
Pray in the name of Jesus. When God vacates you, to do something new.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Holy Ghost.
Fire.
Kama uko katikati yetu ambaye wewe ni mzazi, una watoto, acha nikwambie, penda watoto wako, hali yote wako, penda watoto, ombea watoto.
If you are in our midst, that you are a parent, you have children, let me tell you, love your children. Every condition they are in, love your children, pray for your children.
Kama wewe ni mwanaume, kuwa mwombezi, kwa sababu mwanaume ni kichwa.
If you are a man, be an intercessor, because a man is the head.
Ombea watoto wako.
Pray for your children.
Watoto wako hawatapitia maisha wewe umepitia.
Your children will never face the life you have been facing.
Watoto wako hawatapitia vita wewe umepitia.
Your children will never face battle you have been facing.
Watoto wako hawatapitia aibu wewe umepitia.
Your children will never face the shame you have been facing.
Watoto wako watafanya utofauti.
Your children will do they live differently.
Watoto wako watakuwa tofauti.
They will be different.
Watoto wako watakuwa baraka.
Your children will be blessing.
Watoto wako watakuwa washindi.
Your children will be winners.
Watoto wako watakuwa mfano.
Your children will be an example. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Clap to the Lord.
Ijapo unapohamisha magonjwa yao ibaki.
If you are vacated, the sickness to remain. When you are vacated, the sickness will remain.
Unapohamishwa magonjwa yao ibaki.
Amen.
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 Kama mimi niliwaambia wale tulikuwa nao jana ya kwamba hata nigonjekaje sikubali, sina na pesa, sina pesa ya kupeleka hospitali, niko na pesa ya kutengeneza madhabahu ya Mungu.
I told us that we were watching yesterday that even if I become sick, I cannot accept. I don't have the money. I don't have that money to be taken to the hospital. I have the money to decorate the altar of God.
Amen. Kwa hiyo yeyote alifanya mwili wako kuwa chemist.
Because of that, anyone who made your body to be a chemist.
Ndugu mmoja jana alisema mzuri.
One brother yesterday said, and he said, the one who, not a doctor, you have become a doctor because you know medicine.
Ndugu akasema kwamba wewe ambaye si daktari umekuwa daktari kwa sababu umejua dawa sana. Na unafika chemist wanakuambia customer, siku hizi haukuji.
And you reach the chemist, they call you a customer. You don't come nowadays.
Amen.
Amen.
Manake usipoenda kununua dawa,
When you don't go to buy medicine,
mwenye chemist anakufuata.
he'll follow you because you are the customer.
Siku ya leo kata magonjwa.
Tonight, reject sickness.
Kata magonjwa kwa watoto wako, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa mwili wako.
Reject sickness in your children, your children, in your house, in your body.
Kataa, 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 kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa, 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 kataa magonjwa yote, kataa kwa mwili wako, kwa damu yako, kataa kwa mafupa, kataa kwa kichwa chako, kataa, kataa kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kataa kwa mume wako, kwa mke wako, kataa, kataa,
Reject, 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 reject sickness, reject sickness, reject, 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 reject every sickness, reject in your body, in your blood, reject in your bones, reject in your head, reject, reject in your children, in your household, reject in your body, in your wife, reject,
La Yesu.
In the name of Jesus.
Roho ya umaskini.
The spirit of poverty.
Amen.
Amen.
Kuna watu unakula leo, ukikula kesho, kesho kutwa ni maswali.
There are people who are eating today. When you eat tomorrow, the coming day, you have questions.
Wengine mko hapa, wengine mko hapa mnafanya huduma.
Others are here. Others you are here doing ministry.
Amen.
Amen.
Mnaumia, mnaumia, mnaumia.
You are undergoing a painful life.
Lakini leo ukiomba, Mungu wangu akikuhamisha anaacha umaskini.
But today, when you pray, my God, when he vacates you, he leave poverty there. When he vacates you, he leave poverty.
Akikuhamisha anaacha umaskini. Maisha ya kung'ang'ana, maisha ya kujaribu, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu.
Struggling, life of trying, reject, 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 reject. In the name of Jesus.
Angalia, umaskini ni mbaya.
Now look upon poverty is bad.
Kuna baki siku chache watoto warudi shule, wewe waanza kuchukua performa, utembee kwa watu wakuchangie pesa ili ulipie watoto shule.
You remain few days for school to be open. You start looking for performer to work to people, to contribute money for you to pay school fees of your children.
Ulipowazaa uliwazalia watu.
When you are born, when you are giving birth to your children, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Hiyo ni maroho ya umaskini.
Those are the spirit of poverty.
Kataa.
Reject.
Kataa.
Reject.
Hawezi kusomesha watoto wako na mifuko ya watu, ijapo wao ni devil worshiper.
You cannot educate your children with people's pockets. If they are the worshippers, how can you know?
Unajuaje wanatoa pesa yao bure?
They are giving out their money.
Inatakiwa Mungu akubariki wewe, ulipie watoto wako na jasho lako, wasome na jasho lako, university wamalize na jasho yako.
God is supposed to bless you. You to pay school fees with your sweat. Learn through your sweat. You want to finish with your money.
Omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Ijapo Mungu ametupa hiyo neema, ninaachilia kwa maisha yako.
If God has given us grace, I release in your life.
Omba kwa jina la Yesu, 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 omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus. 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 Pray in the name of reject, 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 reject.
Kataa, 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 kataa kataa, kataa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Acha tu, acha tu, shika sadaka yako, tutaomba vizuri Jumapili.
Take your offering. Amen.